Sana katika Bongo Project. Hichi hapa ni kipindi ambacho tumejikita katika kuangazia historia na maisha halisi ya wasanii kutoka hapa nyumbani Tanzania, hususan muziki wa kizazi kipya. Mimi ni Bavuga JR na leo hii kwenye meza ya Bongo Project tuko na GNako, G Warawara na majina mengine zaidi ambayo yeye atajitambulisha kwayo, lakini tutakwenda kumfahamu GNako toka ambako yeye ameenda kuanza muziki huu wa kizazi kipya, lakini historia yake ya maisha kwa ujumla, wapi kasoma, kazaliwa wapi, ni mwenyeji wa wapi, na si hivyo tutaenda kujua sasa hivi anafanya nini na baadaye pia ana plan gani kwenye muziki huu wa Bongo Flava, lakini pia kwenye maisha yake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuwepo hapa duniani. Kumbuka kwamba hapa ni Breakpoint, makumbusho. Karibu sana, kuna vitu vingi unaweza kuja na kupata vinywaji, chakula na kuweza kukaa kupunga upepo. G, karibu sana brother.
Asante bwana.
Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Kwema.
Fresh.
Tunashukuru kwanza kupokea mwaliko kutoka Bongo Project na kuungana na sisi katika harakati hizi.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu umekuwa ni msanii wa kwanza kabisa kufanya kipindi kwenye Bongo Project.
Nashukuru sana.
Safi. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwako, lakini tuna vingi pia kuvisikia. Tunakufahamu kama GNako au George, majina umepewa, tungependa ujitambulishe mwenyewe lakini utuambie pia wewe ni mwenyeji wa wapi na ulizaliwa wapi, historia yako ya utotoni kidogo tupate.
Mimi naitwa George Sixtus Mdemu almaarufu kama GNako G Warawara the Conqueror Prime Survey R.
Yeah. Okay.
Mimi nimezaliwa Arusha, lakini kabila langu mimi ni Mhehe.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto watatu ambayo na kina dada wawili.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Wa kwanza wa kike, nikafuata mimi, wa watatu pia ni wa kike. Nimezaliwa Arusha lakini ni Mhehe kama nilivyosema, na nimesoma shule ya msingi Meru Primary Arusha, lakini baadaye nimesoma pia shule ya ufundi Nangwa Vocation Center, iko mitaa ya Hanang huko.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Arusha pia.
Ndo nilipomalizia elimu yangu, baadaye nikaingia kwenye kazi, nifanya kazi kwenye kampuni ya tours inaitwa Asilia Group of Company. Nimefanya kwa takriban kama miaka 3.
Sasa
Baadaye nikafanya biashara kidogo and then nikaja kwenye muziki.
kaja mjini.
Nikaingia mjini rasmi. Nilikuwa nakuja mjini na kuondoka, lakini baadaye nikaja rasmi kujikita mjini kabisa.
Okay. Safari sasa ile ya kutoka kwenye tour guide ndio ambao kazi ulikuwa ukifanya na kujipatia kipato kwenda kwenye muziki. Kwanza tunajiuliza ilikuwaje G akaenda huku katoka ghafla hivi, kuna transition pale ifanyika. Ulishift vipi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa nafanya muziki pia.
Okay.
Lakini muziki ndio kitu ambacho nilikuwa nakipenda zaidi. Na nilikuwa naona ni kitu ambacho kinaweza kanifikisha mbali zaidi. Na mara nyingi ukiwa unafanya kitu ambacho moyo wako unakipenda zaidi, ni rahisi zaidi kufanikiwa kuliko kuwa unafanya kitu kwa sababu tu ya maisha ya kila siku.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nikaamua nije mjini rasmi, though nilikuwa nakuja na kuondoka, nakuja na kuondoka.
Sawa.
Kuja mjini rasmi and then kaendelea na kazi yangu ya muziki mpaka leo.
Tunaweza kusema haraka haraka tu ule muziki kwamba mi naimba, yani bado hujaweka yale malengo ya kusema lazima niwe mwanamuziki. Ulianza lini yani kuimba kule huku kupenda huo muziki?
Ni siku nyingi naweza kusema kutokea niko shule, kutokea kabla sijaingia chuo Nangwa, na jinsi ambavyo muziki na mimi uliconnect. Mimi tayari nilikuwa napenda muziki, tayari nilikuwa nimeshaanza kuandika andika mashairi na nini, na kuna baadhi ya wasanii wa zamani ndicho Arusha nilikuwa najaribu kuwaonyesha vitu ninavyofanya na nini, na nilikuwa nahudhuria matamasha mbalimbali, nilikuwa naona vitu gani vinafanyika, nilikuwa na passion ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najua tu taratibu siku moja nitafika sehemu ambayo naitaka, lakini nilikuwa sijui nitatumia njia gani, kwa sababu nilikuwa sijawahi kurekodi, nilikuwa sijawahi kuingia studio na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa karibu na watu wanaofanya muziki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baadaye chuo akaja Bunako.
Bunako. Yes, mwanao huyo.
Bunako ni member na Kutunako.
Yes.
Kwa hiyo yeye at that time alikuwa yuko na mshikaji wake mwingine, walikuwa tayari wana group la muziki.
Yes.
Ni group la zamani unajua rap ulikuwa lazima ukitaka kuchomoka lazima mje kama kikundi, mwe kama mob ya.
Mobu ile.
Kwa hiyo alikuwa na mwenzake wameungana.
Mm.
Kwa hiyo tulipokutana chuo ikawa rahisi kwa sababu tulikuwa almost kama tunakaa mtaa mmoja.
Sawa sawa.
Piga story, baadaye nikagundua kwamba yeye ana tayari ameshaanza.
Sawa sawa.
Nikamwambia pia mimi niko sehemu fulani naandika, nafanya nini, kwa hiyo niko sehemu fulani naelewa. Kwa hiyo baadaye tukaanza kwenda kwenye matamasha and then tukaanza kurekodi, baadaye kabisa tukaja kukutana na Lodize.
Sawa sawa. Mm.
Lodize alikuwa kwenye kundi lingine tena la muziki, ndio tukaform sasa Nako Tunako.
Mm. Kaform nako tunako. Okay, lakini tunaambiwa pia muziki ni kwa sababu pia wazee walikuwa sana wamejiengage na kanisa. Kuna ukweli wawe na kwaya.
Yeah. Mimi nishaimba kwaya, yes. Na wazee wangu ni watu wa kanisa sana, ni watu ambao walikuwa wako karibu na watu wengi ambao wanafahamu muziki, as in walimu wa muziki.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa napata wasaa wa kukutana nao, kufahamu mostly ilikuwa kinanda, jinsi ambavyo wanapiga kinanda, notes 1 2 3, lakini sikupata ule wasaa wa kujifunza zaidi ya sababu direction yangu ilikuwa more into rap, naelewa.
Sawa sawa. Mm. Sawa. Okay.
Lakini kwaya kanisani nimeshaimba na nimeshajua muziki unahitaji nini at that time. Nilikuwa najua jinsi ya kupandisha note, kushusha, nilikuwa najua jinsi ya sauti hii ya ngapi, sauti hii ya ngapi, sauti hii ya ngapi ya.
Mm.
Na nafikiri hiyo imenisaidia sana mpaka hapa sasa hivi.
Na ndo sababu umetusumbua pia kwenye mziki, sometime unaimba kama bingwa wa makorasi wakati fulani ngoma haiendi bila nako kwenye.
Yeah. Nakuwa flexible kufanya vitu kama hivyo.
Ilikuwaje ukatusaliti sasa mzee, ukaamua kupiga bongo flava ukatuacha kwenye gospel?
Siwezi kusema nimeacha. Unaweza kuwa surprise ukisikia wimbo wangu wa gospel.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuwa surprise ukisikia. Kwa hiyo vitu kama hivyo bado vinafanyika.
Mm.
Yeah, kila anapojisikia, kwa sababu swala la kumtumikia Mungu halina mwisho.
Sawa sawa.
Yeah.
Kidogo ulijaribu kugusa kwenye Like Me pale, haukuingia deep lakini ulijaribu kugusia vitu fulani.
Yeah, ndio maana nakwambia vitu kama vile vinafanyika, na kuna baadhi ya nyimbo nimesha rekodi za gospel zipo, sema zijapata tu muda sahihi wa kwenda hewani.
Mm. Zipo tu ndani unazisikiza na shemeji sometime.
Zipo, kwa hiyo ikifika muda nafikiri watu watazisikia.
Unazituma Kisarawe, maana nasikia pia safari za Kisarawe siku hizi nyingi sana rafiki.
Na kawaida tu.
Poa, sasa hiyo ilikuwa ni pasha. Tuambie sasa, yani ile deep kwenye mziki, turning round yako kwenye mziki, kusema sasa hivi nafanya muziki as kazi, nataka pesa ya muziki, ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwaje?
Turning point ni pale tu niliamua kuacha kazi.
Mm.
Sikumbuki exactly ni mwaka gani, lakini najua ni takriban kama miaka 12 ama 13 imeisha iliyopita.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo niliamua kuacha kazi, nikachukua mafao yangu yote nikaja mjini kuja kujikita. Kwa hiyo kutokea pale sikurudi tena nyuma.
Mm.
Yeah.
Ukaamua sasa kukaa mjini,
Ikawa kazi kazi.
hit baada ya hit, tukasikia Nako Tunako, tukamsikia sasa GNako mwenyewe pia anasonga. Tuambie ngoma ya kwanza ilikuwa ni ipi hasa ile ya kusema sasa hii ndo naenda mjini, yani rasmi?
Ngoma ya kwanza as in kama solo. Naweza kusema wimbo wa kwanza ambao ulifanya vizuri kama solo ni Right Here.
Mm. Right here ile sendi kokote na nini.
Yeah, and then baadaye Mama Yoyo
Mm.
and the list goes on, lakini hizo mbili za mwanzo ndio zilinitambulisha vizuri kama solo project.
Mm. Na right here ilikuwa ni mwaka gani unakumbuka? Kumbuka kama zina fair.
I'm not quite sure, lakini nafikiri kama 10 years hivi.
Okay, right here.
Yeah.
Safi. Kwenye upande wa crew ilikuwa ni ngoma gani ambayo mlienda kuitambulika sasa hawa hapa ni Nako Tunako Soldiers toka Chugas?
Kwenye upande wa Nako Tunako, wimbo wa kwanza ambao ulitambulisha vizuri, kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilishatoka na baadhi ya nyimbo za Lodize kama solo pia zilikuwa zishatoka, lakini wimbo uliotambulisha vizuri nafikiri ni Ndo Zetu.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Ndo zetu. Yeah, okay.
And then baadaye kaja Bang, baadaye kaja Chizi Wangu na nyingine nyingine zilizofuatia.
Mm. Okay. Moja ya ngoma ambayo nilikuwa naipenda sana toka kwa Nako Tunako, ukitoa bang ambayo tulikuwa tunaruka, ilikuwa ni Show Love to Each Other. Walipita verse gani mle mzee?
Mimi nimeimba verse ya kwanza na chorus.
Unaweza kutukumbusha wala chague kama ni chorus, kama ni verse pale ulipoanza.
You are my brother from another mother, yeah. You are my sister from another father, yeah. Yeah. Na nashangaa tumepiga kimya, they like ha.
Busara ni kukaa kimya.
Ah, mistari inanitoka, show love to each other, show love to each other.
Kikosea na kufunza, nikikosea unanifunza mzee.
Mistari kumbe unaifahamu. Mimi mistari nishaisahau miaka kama 10 hivi.
Nani alidunda ile kitu? So, mdundo wake ulikuwa heavy sana mzee.
Biti ile biti ilikuwa ni ya nani? I think ilikuwa ni DX.
Okay.
Ilikuwa ni DX, ilikuwa ni Arusha, yeah.
Arusha ile. Oh, safi. Ngoma ya kitambo lakini ilikuwa na vitu vingi pia.
Eh.
Nilikuwa ni moja kati ya crew ambazo nilikuwa najivunia kukaa na kusikiliza muziki huo. That day nilikuwa ni DJ sehemu. Nilikuwa sijisikii kama nisipopiga ngoma kama hizo. Kwa kundi album mliachia mwaka gani? Album ya kwanza ya Nako Tunako Soldier.
Album ya Nako Tunako 2000 kama sikosei na 7, 2008. 2007, 2008.
Okay.
Achia album ya Nako Tunako ilikuwa inaitwa Awahemi Street Hustle Volume 1.
Sasa.
And then yeah, and then baadaye ilikuwa inatakiwa itoke ya pili, lakini haikufanikiwa kutoka.
Mfanya ile.
Lakini ilikuwa imeshakamilika kila kitu and then baadaye ndo kundi likavunjika.
Lakini baadhi ya ngoma zilitoka lakini kwenye album ya pili.
Sio zote.
Sio zote, baadhi.
Ilitoka wimbo mmoja unaitwa Ngoma Nzito na mwingine unaitwa Sweet 16.
Yes, Sweet 16.
Yeah.
Hiyo mnaambiwa mchumba fulani hivi, kaimbiwa sana mle ndani. Alafu kumbe wahuni wanasema wanasifia mistari, kumbe mchumba.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni akili kubwa sana.
Ilikuwa imekaa pande zote mbili. Unajua ilikuwa imekaa pande zote mbili. Ilikuwa ukisikiliza unaona kama
Iko kwa mchumba lakini unahusia kama ni muziki wenyewe.
ukisikiliza pia inakuwa kama vile inaongelea bongo flava au muziki wa kizazi kipya, ukisikiliza inakuwa inaongelea kama msichana.
Yeah. Sawa sawa. Nilikuwa ni akili kubwa sana inatumika zile ngoma. Ideas zilikuwa zinatoka wapi ji?
Idea huwa ndo hizi hizi ambazo zipo, watu ndo hawa ambao tupo na kwa sababu muziki hauna mipaka, unaelewa, huwezi kujizuia, huwezi kujua unawaza lini leo, unawaza lini kesho.
Yes,
Yeah.
mfumo sasa wa uandishi wa ngoma hizo ni kwamba mtu mmoja anaandika ngoma yote mpaka mwisho au idea ni hii then
Hapana. Normally sisi kila mtu anajiandikia mashairi yake, isipokuwa idea inapokuja, unaweza ukatoa idea wewe au nikatoa mimi.
Yes.
Unaweza ukawa umetoa idea yako kwa upande huu, mimi nikaibadilisha nikapeleka upande huu. Tunatafuta tu ukubwa wa kutafuta ukubwa wa kitu.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa normally inakuwa hivyo.
Sawa sawa. Okay. Ni ngoma gani ambazo unajivunia kabisa kuwa nazo, yani is best kwako ambazo wewe mwenyewe umefanya?
Za kwangu mwenyewe,
Kwamba yani hizi mimi kuna vitu ambazo za solo ambazo mimi zimenipa vitu fulani ambavyo kila siku naviona, yani bila hizi mimi nisingekuwa hapa.
za solo project ama mostly mimi nikitengeneza kazi zinakuwa zaidi ni kwa ajili ya watu. Kwa sababu wakati mwingine tunatengeneza mziki ambao unaweza kuwa yani una vitu vingi mpaka ukawa sio mziki ambao unaweza kusema labda huu mziki unaweza watu wakausikiliza, kwa sababu wakati mwingine ukiwa msanii unakuwa uko more critical, unataka utengeneze mziki wa aina hii, unataka ufanye hivi, unataka kinanda kisikike hivi, kumbe watu wanataka vitu vya kawaida tu.
Sasa
Kwa hiyo mostly nyimbo ambazo tunatengeneza ni kwa ajili ya watu.
hit gani ambayo wewe kwako unaikubali zaidi kuliko zote ya kwako yani?
Zote ambazo zimekuwa hits nazikubali.
Ji, acha bana, iko moja ambayo wewe mwenyewe unakaa ni unaifeel kabisa muda wote yani.
Mimi wimbo wangu naoupenda sana, naweza kusema wimbo ambao nikiusikiliza kila siku nakuwa natamani ungekuwa wimbo mkubwa zaidi ya ulivyo, ni wimbo wangu wa Nuru.
Nuru. Kwa nini? Kuna siri gani nyuma ya hiyo ngoma?
Uandishi ulivyokuwa, beat ilivyotengenezwa, na kwa sababu ndio wimbo I think nimeimba 100% na kwa namna pia nilivyoimba, kwa sababu kama ninavyokuambia kila siku unavyoingia studio unaamka Idea tofauti. Siku nyingine unaingia na sauti inaweza kutoka tofauti. Nafikiri siku hiyo ilikuwa imebarikiwa, sauti ilitoka tofauti, niliimba vizuri sana mpaka leo.
Ulilala wapi?
I think sijawahi kuimba vizuri kama nilivyoimba.
Ulilala wapi siku hiyo mzee? La sauti unajua imekubali hivyo unasema.
Ilikuwa moja kati ya nyimbo zangu pendwa kabisa. Ilikuwa moja kati ya siku zangu pendwa sana ya siku hiyo.
Mtayarishaji nani hiyo ngoma?
Alikuwa Lufa.
Lufa.
Yeah.
Amekuwa ni swaiba wako sana mzee. Ngoma kadhaa pia amekuwa akipiga Lufa. Sasa hivi yuko wapi bwana Lufa?
Yupo. Yupo. Hatujawasiliana siku nyingi lakini yupo.
Ah, okay, nikadhani pengine una mpango wa kumcheki tena kufanya naye kazi na nini.
Ikitokea sisi mara nyingi waga tunachaga vitu viende kama vinavyotakiwa kwenda, vitakavyokuwa huko mbele vinakuwa.
Kuna watu wengi sana ambao wameingia kwenye maisha yako na kutoka. Ndio? Yaani kwenye maisha tunayoishi kuna watu wanaingia wanatoka, kuna watu ambao wameingia wakabaki pale. Kwako wewe ni watu gani ambao unaweza ukawashukuru sana kwenye mziki kwamba hawa jamaa mimi wameniweka kwenye hii ramani? Oh, hata kama si kwa 100%.
Wako watu wengi, wako watu wengi na nashukuru kwa kila mmoja ambaye ame play part yake kwenye safari yangu ya muziki.
Ah.
Lakini kuna mtu anaitwa DX producer wa Arusha, ni mmoja kati ya watu ambao I think career yangu imedevelop kwa kiasi kikubwa sana nikiwa naye.
Producer yule jamaa. Sawa sawa.
Yaani nimesogea kwa kiasi kikubwa sana nikiwa naye, na mara nyingi nimekuwa kama ilikuwa kama sehemu yangu ya I think ya kujijenga kama msanii kwa DX studio yake alikuwa Noisemaker.
Kwa DX. Studio yake unaitwaje vile? Noisemaker.
Mpaka leo ipo Sakina Arusha.
Na ndo studio ambayo kidogo Arusha naweza nikasema imetengeneza utawala mpaka leo.
Ipo Noisemaker, ipo Grandmaster. Zipo studio lakini
Ziko nyingi lakini kwa D ameonekana kuwa pop up zaidi kuliko wengine Noisemaker. Na vijana wengi wa Arusha wanajivunia kutokea kwake.
yeah, DX kwa sababu DX naweza kusema kama ni anaweza kuwa ni producer ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye kipindi hichi cha kizazi kipya, kwa sababu yeye alianza mwanzo kabisa and then baadaye zikaja studio nyingine, kuna kina Dion na wenyewe wanafanya vizuri.
Okay. Ni sawa. Sawa, umekataa kututajia mmoja mmoja kwa umuhimu wake.
DX nimekutajia. DX is one of the guy ambaye popote pale nitakapoenda lazima nimpe maua yake.
Sawa. Tamta.
Ni mtu ambaye ame play part kubwa sana kwenye safari yangu.
Safi. Kwanza hongereni kwa kuwa na kundi ambalo linatisha na linakubalika mziki wake kwa nyumbani hivi sasa, lakini tukiliacha hili hapa, twende lile la awali ambalo limekutambulisha, maana ya Nako Tunako. Mlikuwa ni washikaji fulani hivi ambao mnaendana hasa kwenye muziki ambao kwa tukiusikiliza. Uko mtaani pengine mlikuwa mna siri zenu nyingine hatuwezi fahamu, lakini kwenye muziki tulikuwa tukiona ile chemistry yenu ikifanya kitu kikubwa sana, na wengi tuliamini moja kati ya kundi ambalo litaishi sana ni Nako Tunako, kwa sababu wote walikuwa ni watu wa sehemu moja, kama hivyo wamejuana wakiwa stili wako bado ni mayanki. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vitu vingi nje ya muziki pia mlikuwa mnaviishi. Kukutana na Ibra ilikuwaje?
Tulifahamiana Arusha na tulikuwa marafiki, lakini kikundi cha Nako Tunako kilianza kabla ya Ibra.
Okay. Kabla ya Ibra.
And then baadaye Ibra akawa mshikaji wetu, ushikaji, akaja akaingia kwenye group na ali engage zaidi tulivyoenda Nairobi, kwa sababu sisi production yetu ya Ndo Zetu pamoja na Nightmare na wimbo mwingine pia tulirekodi nyimbo tatu hazikupata kutoka. Kwa hiyo Ibra alitupa connection ya
Nairobi.
Mau Mau, ya Chizan Brain uko fulani, alitupa Ibra hiyo connection ya moja kwa moja.
Okay. Uko fulani yule. Okay.
And then baadaye tukalink up na kina Nazizi Necessary Noise.
Necessary enzi hizo.
Kwa hiyo Ndo Zetu, Arusha Nightmare.
Yeah.
Arusha Nightmare ni moja kati ya wimbo mkubwa sana ulitoa kipindi hicho na ulifanya vizuri sana pande za kaskazini.
Sasa.
Ya, kwa hiyo connection pale ikawa kubwa and then baadaye tukawa tumejoin forces na yeye na pale ndo kundi lilipoanzia.
Okay. Mkawa watu wa nne sasa ambao mlikuwa mnatambulika kama Nako Tunako Soldiers.
Tukawa watu wanne, yes.
Na mkafanya vitu vizuri, vitu vikaenda. Tumeona ghafla tu tukasikia Nako imekufa, Nako Tunako Soldiers.
Actually, siwezi kusema kama group lilikufa, lakini kilichotokea at that time ni kwamba kulitokea kutokuelewana, so Ibra akatoka and then tukabakia watu watatu, tukaendelea kufanya kazi kama kawaida. And then baadaye kabisa tulikuja tena tukatengeneza tena project moja ya pamoja ambayo ilikuwa ni ambaye na Ibra akiwepo, ambayo ilitoka.
Na Ibra akiwepo. Okay.
And then baadaye sisi tulikuwa tunajaribu tu ku clarify kwamba sisi tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, lakini kila mtu pia anaweza kufanya kazi zake.
Sawa sawa.
And then baadaye group la kampuni ya Weusi ikawa imeungana, kwa hiyo kila mtu akawa anafanya kazi chini ya Weusi, lakini kila mtu anaweza kufanya kazi pia solo.
Okay. Tetesi ni kwamba kwanza kabla ya huko kwenye tetesi, inasemekana kwamba miongoni mwa kundi korofi Arusha ilikuwa ni Nako Tunako, na mlikuwa mnapiga sana watu ngumi mzee. Zile karate ambazo kwa mnacheza na kina Road Easy kule chini zilikuja kuzua tafani mtaani kwamba bana Nako akitaka lao wanafanya tu.
Sisi ilikuwa ni kikundi ambacho kilikuwa kina members wengi, tuli influence watu wengi. Kwa hiyo kikawa ni kikundi ambacho kina members wengi, na kama utakumbuka kwenye kila jina la mwanzo, let's say G, mimi nilikuwa naitwa GNako.
Buu pia.
Abu as in alikuwa Bunako.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo na Isaac alikuwa Iznako. Kwa hiyo ile ilipelekea watu wengi wale tulio influence wakawa na wenyewe wanajiita the same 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 name.
Kwa kama mimi nikiwa naitwa Bavuga, mimi nasema ba nako au hiyo B nako.
Kwa hiyo B Nako, ewe Bu au B Nako ama whatever. Kwa kama uko unaitwa Hamisi unaitwa H Nako. Kwa hiyo ilikuwa influence imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vilikuwa vinafanyika au matukio yalikuwa yakifanyika yanahusisha wale watu wengine wote ambao pia tumewa influence.
Mmewa-influence na wakajipa zile nako. Kwa hiyo mwishoni
Lakini in short ni kwamba Nako ilikuwa Nako kweli, ukizengua watu wanakuzengua kweli. Umeelewa?
Na mlikuwa mnakaba pia Arusha.
Ah, hapana, hapana, hapana. Sasa tutakaba vipi sisi well known, tulikuwa well known, maisha yalikuwa tulikuwa well known.
Au ndio hao ambao mliwa influence?
Hamna hiyo hata sisi tulikuwa tuna influence mpaka watoto wa ushuani kabisa.
Okay.
Yani watoto wa kishua kabisa tulikuwa tuna influence, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa haipo katika level hiyo. Hizo nyingine ni skendo za uongo kabisa.
Ambao mlikuwa mna bifu lolote na crew ya pale mjini?
Obvious, unaelewa kwenye rap hivyo vitu waga vipo. Yeah.
Kwa Nako nani hasa ambaye alikuwa ni mpinzani wenu?
Sisi tulikuwa tuna mpinzani mzee.
Nje ya Arusha.
At that time sisi tulikuwa tuna mpinzani.
Ji, moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kuvunja kundi la Nako Tunako ni issue nzima ya maslahi. Kwamba wewe ulikuwa umeshika sana ile kundi, yani ukiongelea tu ile pale unasema Nako na Easy, G na Lord Easy ndio walikuwa wanaonekana wako front line pale, si ndio? Ikafikia kipindi Lord akawa busy na masuala mengine, lakini Ibra akawa yuko na story sana za uhusiano na vitu vyake.
Okay.
Tuwaache wale kwa sababu hatuko nao leo, tutakuwa tunawakosea kuwasemea. Tuje kwako kwamba wewe ndio ulikuwa kama chanzo hivi, ji ulikuwa mjanja mjanja sana afya yangu. Maslahi ikawa tatizo. Ukweli ni upi brother?
I mean, tuma hazijaiki kwa kwangu. Mimi nimesikia kwako for the first time. Tuma hazijaiki kwa kwangu sababu mind you mimi wakati group liko on peak, mimi nilikuwa niko nafanya kazi.
Yes.
Nilikuwa nakuja town naondoka, nakuja naondoka. Wakati group liko on peak mimi nilikuwa nafanya kazi.
Okay.
Yaani hata nilikuwa siangalii sana maslahi ya kikundi at that time. Unaelewa? Kwa hiyo Mimi kwanza sio mtu ambaye naweza nikatuhumiwa kwenye hiyo. Lakini vile vile nafikiri ilikuwa ni swala la mawasiliano na maelewano.
Baina yenu.
Yeah, lakini kiconclude ni kwamba ni maslahi.
Okay.
Yeah.
Masai ndio ilikuwa shida.
Definitely.
Na Masai ilikuwa shida kwa upande wa Nancy ambaye kwa anaonekana ku piga sana.
Ilibidi tukutane tuzungumze. Kulikuwa kuna vitu haviko sawa. Ilibidi tukutane tuzungumze, tukapishana. Kwa hiyo wakati tunapishana, kila mtu tayari akawa yuko separate. And then baadaye sisi tulishtukia tu Ibra yuko kwenye redio. Kwa hiyo it was not planned.
Anakula interview mzee. Si ndio?
Alikuwa mimi mwenyewe nikasikia interview.
Was surprised mzee.
Yeah, surprised, kila mtu akasikia interview and then kutokea pale vitu kusema la kweli havikuwa sawa tena.
Hey, imekuwaje?
Yeah.
Mpango wote labda wa kuweka vitu sasa virudi kama washikaji.
Sisi tuko poa. Afterward ndio nakwambia tulitengeneza project nyingine na ilitoka.
Okay.
And then kutokea hapo sisi tuko tu poa. Mimi nafanya kazi na Ibra, nafanya kazi na Bunako, nafanya kazi na Lodice. Kwa hiyo sisi tuko sawa.
Hii connection ya Weusi kuingia, Weusi ni combination ya crew ngapi pale?
Mbili.
Ipi na ipi kiito?
Nako tunako, yani Lodice na GNako wametoka Nako Tunako, and then Nikki wa Pili, Joh Makini na Bonta wametoka River Camp.
Nick na Joe Rivers Camp. Niambie hii ya kujoin na kusema hii ni Weusi ilikuwa idea ya nani? Ilikuwaje hii sports sikakutana?
Hatuwezi kusema kama ilikuwa ni idea ya mtu fulani, lakini
Ilikuwaje tukamedi?
sisi tumekuwa karibu siku nyingi kabla ya Weusi yenyewe. Tumekuwa karibu toka Arusha, tumekuwa karibu hapa Dar, and then baadaye tukagundua kwamba tuko tunapambana wote, tunafanya kitu cha aina moja. Lazima tu join forces ili ku make sure kila mtu anafanikiwa kwa upande wake.
Yes.
Unaelewa, ni rahisi zaidi kufanya vizuri mkienda pamoja kuliko mkiwa scattered. Kwa hiyo ndo tukaunganisha nguvu tukaleta Weusi sasa pamoja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa naweza kusema ni kitu ambacho kili click kwa watu wote na watu wote walikuwa na wazo kama hilo, and then baadaye tukalifanyia tu kazi.
Tupick kwanza hii. Sasa. Ngoma ya kwanza kabisa mkiwa Weusi sasa. Tuanzie hapo. Ilikuwaje? Ilikuwa ni ngoma ipi hasa na ni mwaka gani nakumbuka?
Ujue before, yani ile hatuja formalize, sisi tayari tulikuwa tunafanya kazi.
Yes.
Unaelewa? Kuna baadhi ya kazi ambazo mimi nishafanya na Joh Makini, nifanya na Nikki, Lodice kafanya na Joh Makini. Yani kulikuwa kuna kitu kinaendelea kabla ya Weusi haijawa kampuni, haijawa rasmi.
Kati yenu. Ya kampuni ya rasmi hamjajirasmisha sasa.
Yeah, kwa hiyo tulishafanya kazi nyingi, lakini kazi ambayo nafikiri ilianza ya kwanza kama Weusi na ikafanya vizuri ilikuwa ni, kama sikosei, ni Gere.
Okay.
Lakini watu tayari kwa mshatusikia tukifanya kazi kwa pamoja. Lakini kazi ambayo ilitu eka hewani vizuri nafikiri ilikuwa ni Gere.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumepiga story nyingi sana lakini G umekuwa ni msanii wa tofauti sana. Kwa nini nasema msanii wa tofauti? Umekuwa husikiki sana kwenye masuala za scandal au kikis. Yaani ulikuwa ukifanya muziki na kuacha muziki wako uongee wenyewe. Ni tofauti sana na wengine ambavyo wanafanya. Yaani wasanii wetu hapa Bongo wengi tunaona wakifanya muziki wanaambatana ama wanaambatanisha kiki, skendo za hapa na pale, wenyewe wanasema wanapushi show.
Showbiz. Hii inaitwa showbiz.
Kwa nini umekuwa ni mtu wa namna tofauti sana, lakini mi nasema kazi zako zinakwenda na tunaziona.
Yeah, kama unasema kazi zangu zinakwenda na unaziona, that's the only way ambayo mimi nataka nijulikane.
Ndo siri amba.
Sitaki kujulikana kwa namna nyingine yoyote ya tofauti.
We God, na sisi tunakubali
Kwa sababu naamini katika kitu ambacho nakifanya, naamini kwenye swala la muda, kwamba muda utakapofika, kama kitu nakifanya ni kizuri, lazima kitafanya tu vizuri.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo siamini katika kitu kingine chochote zaidi ya
Ya muziki wako ambao unaofanya wewe.
hivyo ambavyo nimekuambia, zaidi ya kitu ambacho ninachokifanya, kwa sababu cha kwanza kinachonitambulisha kwa watu sio kitu kingine zaidi ya bidhaa yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye bidhaa.
Hongera kwa sababu umekuwa ni tofauti miongoni mwa wasanii wachache ambao mnafanya muziki bila hivyo vitu.
Asante.
Lakini tunajiuliza sasa, yani GNako ni kitu gani hasa ambacho watu hatukifahamu kutoka kwake?
I don't know, vitu vingi mnaviona. Mimi ni baba, mimi ni na mke, nimeoa, nina ndoa, na watoto wawili. Ni mpishi mzuri.
Na home unapika pia ukiwa home?
Na pick obvious. What else you don't know? Napenda sana kukaa studio kushinda sehemu nyingine yoyote. Yeah. I believe nakaa muda mwingi studio kushinda hata mi sina maskani, maskani yangu ni studio.
Okay.
Kwa hiyo I think yeah, pretty much. Yeah.
Safi. GNako tunafahamu ni msanii au muziki na nini, pengine baadaye anaweza akafanya fashion au movie au anafanya lakini bado.
Cause mimi na brand yangu ya nguo inaitwa Never Regular.
Okay, inaitwaje? Hiyo ni brand ya GNako, nguo kutoka kwa GNako, hiyo ni brand yake.
Inakuwaje uifahamu brand kubwa?
Ndio mwenyewe nashangaa sasa, au ndo kwa sababu hutaki kuzipush au unaacha vitu vijipeke vyenyewe?
Sio kweli.
Nako lazima tuambizane mzee, labda na wenyewe umeacha kwamba jipeleke, afu mimi nipo tu nasifahamu nako nitendee haki pia unajua. Hongera sana kwa kujiongeza. Hongera sana kwa kujiongeza. Sasa hivi wasanii tunaona wanafanya biashara kutoka kwenye kile walichonacho, wana generate pia waweze kupata zaidi.
Definitely. Hivi bwana vinapatikana Kariakoo kwa jumla.
Okay.
Hivi vitu vimeshatembea sehemu kubwa sana ya Afrika, vimeshaenda Zambia, Congo, Rwanda, Burundi, brand imeshafika kokote. Inapatikana Kariakoo kwa duka la jamaa mmoja tu BHK kwa jumla.
Hongera. Tofauti na hapo sasa hivi wapo unapiga kazi nyingine, maybe umeajiriwa, unafanya shughuli nyingine tofauti na hiyo na muziki.
Hapana, sijaajiriwa. Mimi ni mfanyakazi kwenye kiwanda cha muziki na brand zangu kama hivyo unavyoona za nguo.
Ndio.
Yeah, so far.
Hongera sana. Lakini tumekuja tu hivi miongoni mwa wasanii wachache ambao unakutana nao wamedress kama hivyo ambavyo wewe umefanya. Kwa nini umechagua black and grey na tai yetu hiyo tunaona iko fresh?
Nimeambiwa interview ya leo ni kubwa sana ya Bongo Project, kwa hiyo ikabidi nije tofauti kidogo.
Kwa nini white sasa mzee?
Si unaona si official.
Eh?
Hey.
Kwa nini official?
White ni official. Yeah.
Amua kutuwekea hiyo.
Yeah man.
Na mikato inakubali sana. Pengine labda unataka uanze kuwa mtu wa mitindo pa unadunda unatembea mastejini labda unapita fashionist.
Ikitokea itatokea. Sababu mimi ni mtu ambaye anapenda mavazi, kwa hiyo ikitokea inaweza ikatokea poa.
Hongera. Sasa hivi hapa tulipo tunafahamu G yupo kwenye piki yake fulani hivi ambao anapush vitu vingi sana. Kesho ya G ni ipi? Kesho ya GNako ana plan gani?
Obviously nataka kuwa mtu mwenye brand kubwa ya mavazi kama hivyo, lakini nataka kujiestablish kama msanii mkubwa kutoka Tanzania. Baadaye kabisa kuwa na record label yangu, yeah, kuwa mfanyabiashara mkubwa wa mziki later on.
Okay.
Yeah.
Pengine katika hiyo ndo utaweza kuchukua vijana wengine na kuwapush, au utakuwa ni kwa ajili ya wewe mwenyewe tu kusukuma muziki wako na weusi?
Definitely. Definitely no. Record label ni kitu ambacho kitakuwa kina mwamvuli ambao unawabeba na vijana wengine.
Nimesema. Na hiyo pengine labda ni baada ya muda gani ambao unategemea uwe na hivyo vitu?
Ni vigumu sana kutabiri muda, lakini hizo ni plans.
Okay. Ambazo zipo.
Yeah.
Umekuwa huo mkato ni wa kitambo kidogo ji. Style yetu kichwani.
Huu sasa hivi hapo unauona uso wa kitambo.
Umeongezeka.
Huu unauona huu so wa kitambo. Huu unauona una kama mwezi hivi. Ulikuwa unaona mwanzo ni mwingine, huu hapa sasa hivi ni kama umegenerate kidogo, kwa hiyo una kama mwezi.
Umeubadilisha. Hiyo na yenyewe tunataka tufanye iwe ni brand kwamba mtu akienda kupiga hii analipia, anafanya nini?
Iko hivyo. Iko hivyo. Kuna sehemu ukienda huko kijijini ukijiita jina lako bila hii, hawawezi kukutambua. Lazima waone hii.
Show zinaendeka sana.
Kama kawaida. Yeah.
Okay.
Tukiwa tunamaliza, naona time kama vile inatubana sana na tumeongea vitu vingi sana.
Yeah.
Kama ni mtu wa kujifunza anajifunza na anamuelewa GNako ni nani. Tuambie kwenye muziki huu, ili uweze kupenetrate tunahitaji nini na nini uweze kukaa kwenye game na kufanya vizuri zaidi, ukitoa kipaji ambacho unakuwa nacho tayari.
Okay. Ukishakuwa na kipaji, cha pili kinachofuata ni nidhamu ya kazi. Baada ya nidhamu ya kazi, kuwa na nidhamu ya kawaida, yaani nidhamu ya kuheshimu kila mtu. Kitu kingine ni kuheshimu muda. Muda as in muda kama kawaida, lakini muda ambao utakuruhusu wewe kujua unataka kufanya kitu gani kwa wakati gani.
Okay.
And then after that ni make sure tu kwamba kila siku kipaji chako unakiona kikiwa unaongeza kitu, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji lakini lazima uwe unakiongezea vitu. Kuongezea vitu ni kujifunza kupitia watu ambao unafanya nao kazi, lakini kujifunza kupitia vitu vingine watu wanavyofanya sehemu nyingine huko duniani. Kuna ma YouTube, kuna manini, kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa unajifunza.
Sasa.
Yeah.
Ni swala zuri. Kwa hiyo unapokuwa na kipaji, nidhamu pia G kakusa hapo. Kwa hiyo uwezekano ukawa na kipaji lakini nidhamu kwako ikawa iko chini na ukashindwa kupiga hatua.
Yeah, na unaweza ukawa na nidhamu ya kawaida lakini una nidhamu ya kazi.
Kazi.
Naelewa.
Kuna nidhamu ya kawaida na nidhamu ya kazi.
Definitely.
Hivyo vyote inabidi viendane na kipaji ili uweze kusonga. G, natamani niguze swali la mwisho lakini sijui kama litakuwa. Inategemea na majibu yako. Tuzo.
Kwa hiyo inabidi mimi ni conclude, sio? Ah, eh.
Tuzo. Zimekaaje kwa upande wako hivi vitu?
Imekaaje kwa upande upi?
Kwa upande wako kuhusu kupata tuzo kwenye huu muziki ambao unaofanya kila siku.
Kupata au kukosa au kufanyaje?
Kupata na kukosa tuzo.
Au kuzungumzia tuzo kwa ujumla?
Tuzungumzie kwanza kupata na kukosa tuzo.
Kupata na kukosa ni kitu cha kawaida kwanza, lakini tuzo ni kitu kizuri. Tunashukuru serikali yetu imeliona hilo na imerudisha tuzo.
Okay.
Tuzo ni kitu ambacho kinamfanya mtu aongeze juhudi, kinaheshimisha mziki, kinafanya challenge inakuwa kubwa, lakini ni kitu ambacho pia kinafanya mziki wetu uendelee kutambulika na ukubwa wake, kwa sababu kitu kikubwa chochote kwenye sanaa lazima kiwe kina heshima, lazima kiwe kipewe kielelezo cha heshima. Kwa hiyo tuzo ni kama kielelezo cha kuheshimisha juhudi za mtu.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Kwenye mapungufu labda ya tuzo hizi, sababu zimekuwa ikisemwa mambo mengi sana. Pengine wewe umeona labda kuna mapungufu ama wewe kwa jicho lako kuna wapi ambapo unatamani parekebishwe?
Hamnaga tuzo ambayo haikosi mapungufu. Hakuna tuzo ambayo haikosi, hakuna tuzo ambayo haikosi mapungufu sehemu kubwa sana duniani.
Yes, kwa jicho lako.
Tuzo mpaka za Grammy watu waga wanazikosoa na kwa zinakuwa na mapungufu, na kwa sababu ni kitu cha ambacho kinakuja na hisia.
Wanakosoa. Sasa.
Ni mashindano lakini kitu ambacho kinakuja na hisia.
Ya fulani.
Kwa hiyo kuzuia tuzo kuwa na mtu kuona kwamba tuzo ina dosari ni swala gumu sana. Lakini nafikiri kimsingi ni vitu ambavyo inabidi vipewe. Mimi nazungumzia tuzo yetu ya Tanzania, wasimamie watu wenye uweledi na watu ambao wanauelewa mziki na watu ambao wana idea ya namna ambavyo tuzo zinafanyika.
Okay.
Yeah.
Nataka nikupe dili ya uigizaji mzee.
Mbona shughuli zangu hizo? Hizo shughuli zangu.
Shughuli zako.
Yeah.
Lakini katika hiyo dili ya uigizaji lazima tufanye auditions, unajua?
Okay.
Kwamba physical uhusika unaweza ukauvaa, lakini tunataka tuone je, G yuko na hicho kitu.
Sawa.
Mimi naomba unifungie kipindi. Yaani hiyo ndo audition yangu kwenye
Sasa ni kuigiza au ni kutangaza?
ni kuigiza, unaigiza kutangaza.
Naigiza kutangaza.
Yeah.
Alright, mpenzi mtazamaji wa Bongo Project, tulikuwa na msanii wa kizazi kipya GNako G Warawara The Conqueror. Tumepata kufahamu mengi. Mpaka wakati ujao tena, ungana na sisi hapa kwenye Bongo Project. Asanteni sana na muwe na siku njema.
Yeah, basi.
Bwana, kumbuka hapa ni Breakpoint Makumbusho, unaweza kuja kupata chakula na vinywaji, lakini pia unaweza ukaja kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vikao, event tofauti tofauti hapa na pale, na ukifika hapo utaonana na uongozi, halafu mtaweza kuongea na mtaweza kufanya kila ambacho wewe umekikusudia. Mimi ni Bavuga JR, hadi wakati mwingine, GNako katufungia kipindi. Poa poa G. Tunaondoka na hizi zawadi hapa kutoka Bongo Project. Hizi ni zawadi ambazo zipo kwa msanii ambaye tutafanikiwa kukaa naye hapa, lazima apate zawadi yake.
Okay.
Si kubwa sana lakini ndio tulichojaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukachagua size ambayo wewe inakufaa. Kuna small, kuna mid, kuna large.
I think mimi ni large.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni kwa ajili yako. Ukipenda unaweza kufungua hapa ukaiona pia.
Yeah, hii safi.
Okay. Bana, hicho ndo tulichojaliwa kaka. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuna appreciate mchango wako, lakini tunakuombea pia uzidi kufanya vizuri zaidi na zaidi.